Nimefika hapa leo kwa sababu nimeongea na viongozi wenu, nimeongea na governor, nimeongea na Mheshimiwa Karemba, nimeongea na senator, nimeongea na women rep na wale wabunge wengine na MCAs wetu wa Embu, na tumekubaliana hii wakati Mungu ametusaidia tukazane na maneno ya maendeleo, tusukume maendeleo ya watu wetu faster faster kama gari ya muguka. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa sababu muda ni mchache na kazi ni mingi. Kanate huo? Muda ni mchache, kazi ni mingi. So leo tukakubaliana tuwe na mkutano na wakulima wa kahawa ili tuwaelezee mahali tumefika kama serikali ambayo nyinyi mlichagua kwa upendo mwingi na mkitarajia mambo mengi mfanyiwe. Ile kazi mlitupatia tunajaribu kuisongesha mbele na tunajaribu tuwezavyo ili wakati mwingine ukifika wa kuomba kura ingine tusikose kitu ya kuambia wananchi. We are working hard, very hard. Ndio wakati wa kuomba kura tuseme mahali tumefikisha agenda ya maendeleo. Si namna hiyo? Kwa hivyo ndio unaona we are very serious, hatutaki michezo, hatutaki kuingiza siasa ya ujinga hapa katikati, kwa sababu tutapoteza wakati. Tukiingiza mambo ya ujinga hapa katikati tutapoteza wakati na mwananchi ndiye ataumia. Si namna hiyo? So we are very focused, kwa sababu hii serikali sisi ndio tulichagua, it is our government. So kazi yetu sasa ni kudai ile mambo tulisema tutafanya, tunakumbushana, tunaharakisha, inafanywa, ndio tusonge mbele tukiendelea namna hiyo. Kulikuwa na watu pale wamechukua leseni, yeye ni miller, yeye ni broker na yeye ni marketer wa kahawa. Tumebadilisha sheria, tumesema juu lazima ukuwe na leseni moja, either ya ukulima, I mean either ya broker ama ya miller ama ya marketer. Tukaleta mabadiliko pia katika Nairobi Coffee Exchange. Tukasema vile mkulima alikuwa anangojea pesa yake miezi 6, kahawa ikiuzwa atakuwa analipwa na siku 5. Vile vile kupitia pesa ya serikali tukahakikisha kwamba bei ya fertilizer imetoka 7,000 kwa gunia moja ya 50 kilos ikakuja 2500. Hiyo kazi ya kuleta fertilizer, kazi ya kutafuta masoko, kazi ya kufukuza makateos na mabrokers, kazi hiyo ndio imezaa matunda ya kutoa kahawa shilingi 40 ama 50 ikafika 120, 130, 140. Kuendelea mbele, tumesema ya kwamba kuendelea mbele lazima tuboreshe usimamizi wa vyama vya ushirika vya kahawa na vyama vya ushirika vile vingine. Kwa hivyo tumesema kuendelea mbele lazima kuwa una uchaguzi wa wanaoongoza vyama vya ushirika kila baada ya miaka 3. Huwezi kuwa wewe ni director ama wewe ni chairman milele. Na tuhakikishe kwamba haki imefanyika, kunakuwa na demokrasia, na wale ambao wanachaguliwa wanakuwa ni watu ambao sio watu wa kunyanyasa wanachama, ni watu wa kusimamia vizuri. We must make sure the governance of our coffee cooperatives is streamlined. Na hapo najua tutapigana kiasi, kwa sababu wakati tulikuwa tunapigana na wale watu walikuwa wanataka leseni ya miller, leseni ya broker, leseni ya marketer mtu mmoja, Walikuwa wanasumbua kiasi. Kwa hivyo najua hapa tutasumbuana kiasi. But we are not going to allow going forward the mismanagement of our coffee cooperative societies because it is against the public interest. Hatutakubali. Na by the time tukuje kuomba kura 2022, kahawa ilikuwa inanunuliwa shilingi 30, 40, kama uko na bahati 50. Ni uo kana tiguo? Si ni kweli? Miaka miwili tu imepita. 40 shillings, 30 shillings, 50 shillings. Tukasema mkituchagua tutaleta ile tunaita mapato ambaye ni mapato ya kustahili katika kahawa na mimea ile mingine. Kwa kizungu inaitwa guaranteed minimum returns. Tukaandika kwa manifesto, mimi mwenyewe ndio nimeandika manifesto ile. Tukaandika pale at least tutatoa kahawa from 30, 40, 50 shillings to at least 100 shillings per kilo by 2027. Hiyo ndio manifesto ya Kenya Kwanza. Tukasema mambo ya maziwa. Tukasema maziwa ilikuwa 33, 34, 35. Tutahakikisha kwamba maziwa imepanda mpaka 50. Wacha niongee mambo ya kahawa kwanza. Niseme ya kwamba tumesukuma mambo ya kahawa kwa miaka miwili na already tumeipitisha hata ile 100 shillings tulikuwa tumesema. Si namna hiyo? Tulikuwa tumesema itafika 100 by 2027. Sasa tuko 130, 140, 148, tunasonga 150. Na tunajaribu kuisongesha hata mbele zaidi. Because it is possible. Inawezekana. Na ndio unaona tuko very serious. Hatutaki michezo. Kwa sababu wakulima wetu wakiweza kuuza kahawa 150 shillings, 140 shillings, 200 shillings in future, uchumi wetu hapa utakuwa sawa sawa. Wazazi watapeleka watoto wao shule, watajenga manyumba, watajimudu kimaisha. Cooperatives nyingi ziko na madeni. Madeni. Na hiyo madeni nataka nitangaze, serikali ya Kenya imesema ya kwamba italipa madeni ambayo yanadaiwa vyama vya ushirika vya kahawa katika jamhuri yetu ya Kenya. Tunaomba tu subira kidogo, tunaomba subira tu kidogo tumalize verification ya madeni, kwa sababu madeni mengine lazima tuhakikishe ya kwamba wakulima wanajua kuna madeni kama hayo, ni kweli ile hiyo deni iko na ni deni ya haki, kwa sababu tukilipa ile madeni yote tumesikia iko, kuna ukora hapo ndani, kuna watu wanataka kutumia pesa ya serikali ili kujinufaisha wakijifanya ya kwamba ni madeni ya kahawa ambayo inalipwa. So we must first verify the debts. Na mimi nataka nitangaze nikiwa jirani yenu, nikiwa mmoja wenu, nikiwa hapa, hii deni ya Embu Coffee Mill ya shilingi milioni 176 italipwa na serikali ya Kenya ili wakulima wasiulizwe deni hilo. Na vile vile tunajua hapo kwa fertilizer tumeambiwa ya kwamba wakulima wengi, hata governor ameongea na MP ameongea, wakulima wengi wamepata fertilizer ikiwa imechelewa, na hii fertilizer inatakikana kuwekwa wakati mvua inanyesha ndio iweze kuingia katika udongo. Nataka niwahakikishie kutoka sasa tutahakikisha fertilizer inafika mapema kwa wakati ufaao.
Tungetaka sasa kukamilisha sheria mpya ya kahawa na sheria mpya ya vyama vya ushirika. We are finalizing the Coffee Act of 2025 and the Cooperatives Act of 2025. Ili tusafishe mahali kumebaki, tutengeneze.
Your Excellency, I want to thank you kwa sababu umechagua hii mkutano ya wakulima wa Embu ukuje hapa ikiwa ya kwanza katika Mount Kenya. Nataka kukushukuru sana kwa sababu umetushikilia tangu uingie ukiwa deputy. Najua uko na miezi kadhaa, lakini umekuja hapa mara kadhaa tangu kuwe deputy, na tunakushukuru tondu wi murata wa turuetu muvurire ikaruvi. Sir, I want to promise you kwamba sisi watu wa Embu tuna kitu moja tumesema. Tumesema tutafanya kazi na serikali ambayo wewe uko. Tumesema tutawashikilia ndio sisi tuweze kupata ile tulikuwa promise na serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Kana tiguo twaugire? Kinde tutiaugire ni tunyitirira thirikari ya William Samoei. Katika Embu County hii 2024-2025, Your Excellency, we have produced over 10 million kilos of coffee from Embu County. Na hiyo kahawa yote tunataka kuwa ikuwe inakuja hapa kwa mill, tunaimill yote pamoja kama vile wanafanya kule Kirinyaga, ndio tuweze kufikishia mkulima bei mzuri kwa mfuko yake. Mimi nataka kukuomba kwa sababu umeingia hapo. Umeona kwamba number one, tuko na hiyo loan Mheshimiwa Karemba ameongea juu yake ya over 180 million. Katika zile maloan muna waive, tunakuomba ya mill ichukuliwe priority, ndio cooperative ziweze kuleta hiyo kahawa yote hapa, we mill from here then we market.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, sasa mapato ya kahawa imeanza kupanda, kwa sababu hapa tukiwa tumeketi hapa kuna wale wametolewa rate yao na 150, 148, wengine 147, wengine iko chini kidogo, wengine wanangoja ikuje. Lakini naibu wa rais, tuko na matatizo ya mbolea, kwa sababu mbolea ya kupanda mahindi inakuja ikiwa kidogo. Mtu akijaribu kupanga panga namna hii anapata hakuna mbolea, na ile inasaidia kulima ni hiyo mbolea. Kwa hivyo tungeomba kuwe na a special product ya wakulima wa kahawa, ili wakienda kule kwa NCPB, factory zikienda kule ziwe zinapata mbolea yao, wasikuwe wanang'ang'ania mbolea yao na wakulima wengine wa mahindi na maharagwe.